Parenting is about inspiring, eh? Unamuinspire yule mtoto kwamba huyu mtoto hata ni kitu gani nikifanya kitamsukuma kitabia awe mtoto mzuri zaidi kuliko vile alivyo. Tumeelewana? Na ndio maana kumbuka tulisema kwamba mtoto harekebishwi na speeches, anarekebishwa na vitendo. What you do in front of a child is more important than what you say.
You're saying,
Sawa sawa. Zile lecture they can decide to switch off, ukafikiri wewe umezungumza one hour, kumbe hakuna moja lililoingia katika akili, lakini ile action ukifanya, it remains with them for a long time, because images stay in the brain longer than words.
Time.
Sawa sawa. Sasa ile image yako itakaa kwa mtoto kwa muda mrefu kuliko yale maneno yako. Don't insist on correcting verbatim, yeah, through verbal correction. Make sure you do actions that you want your child to learn from. Alafu N nyingine ya parenting ni kwamba you have to help the child navigate through his life. The most important journey a parent can take a child through is self discovery. Ye mwenyewe ajijue, Ajitambue.
Jitambue.
Tulizungumza wakati mmoja tukasema afanye SWOT analysis ya maisha yake, ajue strength zake ziko wapi, zile interest, zile hobby, ana talent gani na kadhalika, ajue weakness zake ziko wapi, ni somo gani linampatia shida, then ajue opportunities gani atazichukua, atazitumia ili kusudi kurekebisha ule udhaifu wake, alafu ajue ni mambo gani yanakuwa threat katika maisha yake, marafiki wabaya, social media hizi, aone kwamba wanaziita robbers of success in the life of the child. Hizi very very important mtoto kuvijua, sawa sawa. Kwa hivyo mwishoni mzazi lazima ampe fursa mtoto ya kugrow, kwa sababu life is about growth and you will not grow. Wanasema you don't grow if you don't know, and if you don't know, you'll have nothing to show. If you don't know, you'll go so low. If you are low, you'll have nothing to show and nothing will glow because you don't know and you'll never grow. Kwamba at the end of the day huyu mtoto lazima apewe fursa ya kukua. Na nani atamfanya huyu mtoto ajue kwamba anakuwa? Wewe kama mzazi unamweleza kwamba haya unayoyafanya leo sio ya kufanywa na mtu mwenye umri kama wako. Wewe sasa ushakuwa mtoto mkubwa. Kwa hivyo huwezi tena kwa mfano kucheza cheza na wale watoto wadogo wadogo na kadhalika.
Wadogo.
Tafuta watu wa rika lako ili umpatie ile exposure ya kuona vile wa rika lake wanafanya wanayoyafanya. Ndio maana mara nyingine shuleni, hata sasa ministry imesema hakuna watoto kurepeat, kwa sababu sasa unamuingiza katika darasa ambalo si la rika lake. Sasa anajifind out of place yule mtoto, na definitely atakuwa very bitter kwa sababu wale watoto wengine wadogo wadogo waweza kumshinda katika kujibu maswali, katika kufanya mtihani, na kisha kutamfanya awe weak. Afadhali abaki kule kule, ang'ang'ane kule kule juu na watu ambao wako na rika lake.
Lake.
Ndio narudia tena, ndio maana wizara imesema hakuna mtoto kurepeat, hata kama ameanguka vipi asonge hivyo hivyo ili aende kulingana na age yake.
Mbele.
Na tunapolea watoto, kama tuna mtoto wa miaka 6, basi tumtafutie marafiki wa miaka 6. Usichukue mtoto wa miaka 6 alafu ukampeleka acheze na watoto wa miaka 3, ama mtoto wa miaka 12 ukampeleka acheze na miaka 7. Mpeleke katika kundi la rika lake. And that is why they say if in your group you are the smartest person, you don't belong to that group anymore. You got to move to a more competitive group. Because otherwise badala ya kwenda juu sasa utarudi chini.
Chini.
Kwa sababu sasa utakuwa una command. Wale wengine they will go according to your command, kwa sababu watajua wewe ni mkubwa kuliko wao. Sasa wao watakuwa hawachangii chochote kukusaidia wewe kusonga mbele.
Mbele.
Wewe ndio utalazimika sasa ushuke chini ili uwameet zile levels zao.
Chini.
Sasa unakuta wewe kuwa ni mtu ambaye unapanda ile ngazi ya ukuaji wako wa akili, ya unashuka chini kwa sababu hauna challenges.